Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 uweze kuwa notified. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika tambi tamu sana za nazi zenye sukari kwa njia rahisi sana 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 sana. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji maji, hapa nimetumia maji mils 600, nitaweka katika sufuria yangu na kisha nitayabandika jikoni yaweze kupata moto. Na baada ya hapo nitaongeza chumvi vijiko 2 na kisha nitaongeza iliki kijiko kimoja. Chumvi vijiko 2 ni vya chai na iliki kijiko kimoja ni cha chai. Nitavichanganya vizuri na kisha nitafunika sufuria yangu kuhakikisha maji yangu yanapata joto la kiasi. Kwa ndani ya dakika chache tu yanakuwa yameshapata joto. Na kisha hapa nitaenda kuongeza tambi zangu spaghetti ambazo nimetumia pakti moja tu la gramu 450, na kwa vile ni ndefu ninazikatakata katika size ambazo napendelea mimi, ila unaweza ukazipika ndefu kama unapenda au ukazikata ndogo ndogo zaidi kutokana na mapenzi yako. Na vile vile katika maji yako unaweza kuongeza mafuta. Hapa nimeongeza mafuta vijiko 2, lakini sio lazima sana, unaweza ukaacha bila mafuta. Na baada ya hapo nitaenda kuongeza pilipili manga kijiko kimoja cha chai kama unavyoona, na kisha nitanyunyiza maji kidogo sana juu ya ile pilipili manga ili iweze kuchanganyikana vizuri na tambi. Nitafunika na kupika kwa dakika 6 na nitafungua tena baada ya dakika 6 kabla maji yangu hayajakauka, lakini vile vile kabla tambi zangu hazijaiva, ili kuweza kuzichanganya vizuri na kuweza kuweka tui la nazi. Kwa leo nimetumia nazi ya kopo, lakini sio lazima kutumia nazi ya kopo, unaweza kutumia kawaida. Nazi ya kopo huwaga ni nzito, kwa hiyo nitaweka nazi ya kopo mils 300 na kisha nitanyunyiza maji mengine kidogo kama mils 100 juu ya ile nazi ili kuilainisha kidogo na iweze kuchanganyikana vizuri na tambi zangu. Kama umetumia nazi ya kukamua, tui la kwanza utaleka kidogo la kuja kuweka wakati huu, lakini tui la pili utalipikia toka pale mwanzo. Na kisha baada ya hapo nitachukua giligilani batch moja na kuanza kuisafisha vizuri na kuikatakata katika vipisi vidogo vidogo. Kiwango cha giligilani unaweza kuweka unachokipendelea wewe, lakini mimi nimependa kiasi kidogo tu cha kuleta flavor. Na baada ya hapo nitaenda kuangalia kama tambi zangu zimekwisha kuiva, na ukishaziweka nazi hazichukui muda mrefu kwa sababu tayari zilikuwa zimeshaanza kuiva. Kwa hiyo ni ndani ya dakika 3 mpaka 5 zitakuwa zimeiva kabisa. Utacheki kama maji yako yamekauka vizuri. Katika sufuria yako nyingine utaweka katika jiko, utaongeza maji mils 130, lakini vile vile utaongeza sukari vijiko 4 mpaka 5 kwa jinsi ambavyo kiasi cha sukari ambacho nimeongeza mimi, ila sio lazima sana kuweka hivyo, unaweza kuongeza au kupunguza. Utachanganya sukari yako na nimeongeza na iliki, samahani, nimeongeza na iliki kijiko kimoja cha chai. Utapika shira yako mpaka uhakikishe imeanza kuwa na bubbles nyingi na ukiishika mkononi inakuwa kama inanatanata. Tambi zetu ambazo zilikuwa zimekwisha kuiva na kuziweka pembeni zikapoa kiasi, tutachukua kiasi kidogo kidogo na kuanza kuzichanganya katika sukari yetu. Na kisha baada ya hapo kidogo zimechanganyikana, utaendelea kuongeza tena portion nyingine kidogo kidogo na kuendelea kuzichanganya mpaka uhakikishe shira yako inaivia vizuri kabisa. Utaziacha katika shira yako katika moto hivyo hivyo ziendelee kuiva mpaka uhakikishe maji maji yako ya sukari yameingia vizuri katika tambi na tambi zimekauka hazina maji maji. Utanyunyiza giligilani yako kama hivyo unavyoona na kisha utazichanganya kwa kiasi ambacho unapenda wewe kuhakikisha viungo vyako vyote vimechanganyikana vizuri. Tambi hizi ni tam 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 sana. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili na mapishi yetu mengine, lakini vile vile usisahau kulike video hii na video zetu zingine, ni support yenu kubwa sana sana, na kusubscribe ni support kubwa mno mno mno. Vile vile usisahau kuangalia video ambazo zinaonekana katika page yako hapo unavyoangalia sasa hivi katika screen yako. Unaweza kubonyeza video hizo ukaenda ukaziangalia mwanzo mpaka mwisho.